Usishtuki, ndo dunia. Mungu yupo. Leo nafikiri gari inayotembelea na unatembelea yeye zinafanana. Mungu alivyokuwa wa ajabu. Nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni lazima tujipange vyema. Anaweza akaja kwa njia nyingine ikawa mbaya zaidi au ikawa nzuri zaidi, lakini heshima ya mtu ni yeye mwenyewe kujiheshimu, na huwezi kujiheshimu kama huwezi kujikimu vizuri. Na haimaanishi na wao hawakopi, wanakopa, lakini kiwango wanachokopa wao na sisi ni tofauti. Kiwango wanachosaidiwa wao na sisi ni tofauti, lakini walipo wao na sisi ni tofauti. Swali langu ni moja tu, kwa nini nasi tusiye kama wao? Wakati ule bwana mkubwa ananinyanyasa na zile milioni 3 zangu ambazo nilipewa kutokana na kazi ninayofanya, nikaletewa 600,000, milioni 2 sijui ilienda kuhongwa au vipi, anajua na Mungu wake. Alikuwa ajisemea rafiki yangu mmoja Zanzibar, Msigwa, unatakiwa unywe sana uji usinywe chai. Nikamwambia sibishi, ndio taaluma. Huenda ndugu yetu Mzanzibari umesoma sana kiasi kwamba tusinywe chai tunywe uji, lakini umenidhulumu na mimi sikusamehe hiyo hela mpaka kiama, kwa sababu ilikuwa ni jasho langu na nimepewa mimi kwa kupongezwa na rais, nawe ukanidhulumu. Sikusamehe. Najua mnasikiliza mitandao na mnasikia na unaona, yule T.R.Msigwa hakusamehe, ni mdhulumu. Lakini leo Msigwa, vijana wangu wa mitandao wananiambia kwa wiki ni zaidi ya watu 800,000 wanakutizama. Unaweza ukamzuia mtu, lakini kumbe Mungu ana makusudi yake, ana sababu yake. Sasa leo tumemaliza tafiti ya HIV, tunazungumza, dunia inatusikia, na leo nimefunga kabisa na nitaanza kuelezea namna gani chanjo yetu ni bora kuliko chanjo ya kimagharibi. Na hili tutafungua milango vile vile kama tunavyofungua, tukasema yoyote awe amesoma Marekani, awe amesoma Cuba. Najua mapenzi yetu ni kukataa vya kwetu, ni kukumbatia vya wenzetu kwa sababu fulani fulani. Mpaka huyu bwana mkubwa aondoke miaka yake 4 Marekani, tutanyooka kidogo. Akija yule mwenzetu anataka muoane wanaume kwa wanaume, hamna neno, anaweza akarudisha. Lakini huyu mradi kakataa hata huo ushoga katika taifa hilo ambalo litaka kuwajengea vyoo, lakini choo kimoja kiwe cha mashoga, yani watoto wetu, hakuna kitu kibaya kama kuomba. Kuomba unadhalilika sana. Yani mtu anakwambia watoto wako waoane, na kwa sababu una shida unatafuta namna ya kulifanya hilo. Wanaokuambia ukweli utawatumia nguvu wadhibiti, lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, Mungu yupo kule kule kwao. Ametokea mtu amesema hiyo ni tatizo.